Wazazi wa wanafunzi wa darasa la saba wa shule ya msingi ya St. Florence iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam wamedhamiria kufanya kikao chenye ajenda ya kubadilisha mfumo wa watoto wao kukaa bweni na badala yake waingie kwenye mfumo wa kutwa. Dhamira hiyo inafikiwa ikiwa ni siku mbili tu zimepita baada ya taarifa za tukio la wanafunzi wa shule hiyo kudaiwa kudhalilishwa kijinsia na mwalimu wao ambaye hadi sasa hajulikani alipo. Jeshi la polisi nchini linaendelea kumsaka. Hata hivyo, shule hiyo kwa sasa imefungwa kwa likizo ya nusu mwaka na hakupatikana mtu yeyote wa kuzungumzia hatua hiyo. Azam News imezungumza na mmoja wa wazazi na mwanafunzi kutaka kujua undani wa tukio hilo ambalo bado limekuwa gumzo. Estabela Malisa ndiye mwenye taarifa na undani wa stori hii.
Yuko standard 7 na ndio mwaka wa mwisho, na siwezi kumhamisha kwenda sehemu yote kufanya mtihani zaidi ya pale. Nilikuwa nataka tukae kikao cha wazazi tujue kama ili yani tuombe ili wakae day. Ili wamalize mtihani. Watakapofungua ina maana ni miezi miwili, ni miezi michache.
Na mwanao katika kumuuliza labda hivyo vitendo ni vya alivyokuwa anamshikashika ni kwa muda gani?
Anaongea, anamwambia kuwa we mtoto mzuri, una kifua kizuri, anamrubuni kwa maneno na kumwambia maneno mabaya. Na mtoto nilimuhoji sana, amekataa kuwa alikuwa anamshika tu na alimshika mara mbili.
Huyo mwalimu mmepata taarifa kwamba ni ana mke na watoto na yeye au?
Ana mke na ana watoto wawili na walikuwa pale pale St. Florence. Na wote katoroka nao.
Kwa hiyo nyie nani aliwapa taarifa sasa hii?
Mimi taarifa nilipewa na mzazi mwenzangu, na mzazi ambaye ni mtoto wake naye alifanyiwa kitendo hicho cha kushikwa shikwa, na taarifa ilitoka kwa mtoto, dada wa mtoto ambaye naye kitendo hicho alifanyiwa mdogo wake, ambaye aliambiwa na mwandishi wa habari yuko naye karibu, na ile taarifa ilitoka pale pale shule.
Mwalimu alivyokuwa anawaita alikuwa anawaambiaje?
Alikuwa hatuiti wote, alikuwa anamwita mmoja mmoja, akaniambia njoo uangalie matokeo haya hapa. Wakati naangalia akaanza kunikumbatia afu akaanza kunishika maziwa. Hiyo nilivyoona hivyo nikaamua kutoka na kwenda darasani.
Kwa hiyo ofisi yake haina mwalimu mwingine yoyote?
Hapana. Afu siku nyingine ilikuwa tarehe mama alikuja, ilikuwa ni visiting day, mama alikuja kuniletea naniliu, yani vitu. Mama lakini alichelewa, alikuja saa 9. Alinikuta na vidonda mdomoni. Baada ya kunikuta na vidonda mdomoni akaniambia basi nitakuletea dawa. Nikasema sawa. Akaniomba nimuitie Mr. Ayubu aongee naye. Ghafla Mr. Ayubu akatokea. Akamwambia mwalimu, naweza nikamchukua mwanangu ili nikamfanyie matibabu? Mr. Ayubu akasema hapana, kwa sababu kesho tulikuwa tuna mitihani kweli. Kesho yake ili kaenda ofisini kwake kuangalia kama mama ameleta dawa. Nilivyofika pale nikamwambia Mr. Ayubu, mama ameleta dawa. Akasema wewe naye unasumbua, njoo niangalie hivyo vidonda. Nilivyoenda pale akaniambia nimekwambia usogee mpaka sehemu ambako alikuwa amekaa. Nilikuwa nimesogea lakini bado alikuwa ananiambia nisogee. Nilivyosogea akaniambia nivione. Ile nafungua mdomo yeye akaanza kunishikashika maziwa. Kumbe kuna mwalimu alikuwa ambaye anakuja wa kike. Yeye alikuwa amemwona lakini mimi nilikuwa sijamuona. Yeye akanisukuma afu akaniambia sepa. Kwa hiyo yule mwalimu alivyoingia kujua kinachoendelea, mimi nikaamua kutoka. Baada ya kutoka nikaenda darasani nikaanza kulia, nikaamua kuambia na wenzangu. Mwenzangu akasema na mimi pia inanitokea, ashai kunifanyia vitu kama hivyo. Tukaamua kuwauliza na wengine wawili, nao akasema vimetokea hivyo hivyo. Basi baada hapo tukaamua kuambia walimu.
Unaendelea kusoma pale au utataka kuendelea kubaki nyumbani?
Nataka nihame shule.